Tarehe 19 Mama Ongea na Mwanao inaenda kufungua mianja, kwa sababu inaenda kuwa taasisi. Haitakuwa ya wasanii tu, itakuwa ya wanawake wote wa Tanzania. Haitakuwa ya wasanii tu kama mlivyojua kwa ajili ya kampeni, itakuwa ya wanawake wote wa Tanzania kujiunga Mama Ongea na Mwanao mwenye nafasi, na hususan walemavu waingie mule ndani. Kutakuwa kuna fursa mbalimbali. Baadaye tutakuja kuwaita tena kutangaza viongozi wa Mama Ongea na Mwanao. Na kikubwa zaidi kupeleka mbele katika section hiyo ya Mama Ongea na Mwanao, tumekubaliana ya kwamba ili sijui niseme ya kwamba tuna utamaduni mkubwa sana wa kuzungumza bila vitendo. Muda umefika wa kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Na nitamke sasa kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 19 mwezi wa 3 kila mwaka itakuwa siku ya ndugu zetu walemavu Day kula pamoja. Kila mwaka itakuwa siku tarehe 19, narudia hapo kidogo tu. Tarehe 19 mwezi wa 3, awamu ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, itakuwa ni siku ya kula, kunywa, kupata burudani kila mwaka. Kila mwaka mazawadi, kila mwaka unavyoongezeka ndio malundo yanavyoongezeka, zawadi mbalimbali. Itafika wakati hapa tutagawana hadi viwanja hapa, wewe kajenge huku bwana, wewe kafanye hivi, wewe kafanye hivi, wewe kafanye hivi, wewe mlemavu mwingine unataka nini? Mimi mtangazaji wa radio, wewe nenda sehemu fulani, wewe hivi, wewe nini bwana, mimi bwana naona bwana mimi bingwa nikikaa counter bar pale hatari, wewe kakaa bar, kuna bar fulani, ndio fursa hizo vitu sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema nije niwaambie hili, na ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia tarehe 13, tarehe 19 asubuhi kutakuwa kuna maandamano ya makundi mbalimbali yatakuwa yanaingia mule ndani, lakini vile vile kuna surprise ya viongozi na kiongozi, tutakuwatajia nani karibuni. Kikubwa zaidi sisi tunasherehekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan. Sisi tumeamua kuingia katika kundi ambalo tuna imani linahitaji furaha, linahitaji mshikamano, linahitaji upendo na linahitaji kushirikiana na watu, na watu ndio sisi.
Kwanza kabisa ninapenda kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kuweza kututambua na kuonesha thamani yetu watu wenye ulemavu na kuweza kutupa nafasi mbalimbali za uteuzi. Anatuona mama ni watu ambao tunapiga kazi na tunafaa kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania. Mama anatupenda. Pili kabisa ninapenda kumpongeza rais wetu Mama Samia. Ameweza kutoa ajira mbalimbali kwa watu wenye ulemavu bila kuangalia udhaifu wetu. Tumepata nafasi mbalimbali za ajira. Saa hizi kila ofisi utayokwenda ni ofisi chache sana, ni lazima utapambana na mtu mwenye ulemavu. Tunashukuru sana rais wetu. Jambo la tatu, tunamshukuru rais wetu Mama Samia. Kwa kweli hichi kitendo kimenifurahisha sana. Mpaka sasa naona yani unaweza ukawa ni mlemavu lakini unajiona kwamba mimi sio mlemavu. Ile 2% ile mama ameturahisishia. Baada ya kuungana walemavu watano watano, amerahisisha mlemavu mmoja una haki ya kuchukua mkopo, uwe wa bajaji uwe ni wa pesa, lakini kwa kufata utaratibu maalum. Tunakupenda sana Mama Samia, tupo pamoja, msituache, twende pamoja.
Moja, mama yetu amefanya mambo mazuri na anaendelea kutupambania.